Do you know this guy wanted to leave me in Mombasa and come back home?
Even we nyamaza. Even
Hey, what's up, guys?
Hope you all are doing fine.
Welcome back to our YouTube.
In case you are new here, If you're a returning subscriber,
Karibu sana. We love you and appreciate you. So guys, as you can see, tuko wapi?
Tuko home. Oh my God.
Tuko nyumbani. The vacation iliisha without even notifying them.
We're back.
Tumerudi tu pap, ni kaa tumeanguka na parachute. But
Hii vacation sijui hata iliisha aje for real. Ama ni sie hatujawaambia vile.
Mi najua vile iliisha.
Iliisha.
First of all, wacha kila mtu apeane nini ya feedback yake, okay? For me, it was amazing. Okay, they definitely have been better, but it was amazing and I enjoyed.
To me, we've gone to a better vacation than this one. What do you mean?
Yeah, like if I was to rank them, I can't really put this specific one on the top spot.
Okay.
But it's up there with some of the other best. Unaelewa? So I'm saying I enjoyed this one. I managed to make new friends, new experiences. That, for me, I think it's always about new experiences. I loved the sand dunes, and I would not mind doing it again. There was to be one last activity, but because of so many things and our friend got sick and so many other things, we just opted to come back home. And maybe we'd never really know. We might
Might do what?
Go back.
Yeah, we might go back. We might.
How was the whole experience?
I think if I also start by ranking out of the many vacations we've had, I think sijai enda vacation yoyote and then I end up like not enjoying fully. So you gonna get?
Yeah, true. Yeah.
So for this one, it's kind of different because I feel like I enjoyed, but it's not what I expected.
In terms of?
In regards to, I'm not talking about the vibe was there, watu walikuwa poa, friends, I also met new people. But now, I don't know, I kept telling you, sijui kama unakumbuka, there's something about this vacation that was just missing. Si nilishinda nikikwambia hivyo? And then babe was like, oh, what is it? Is it the people? Is it activities? But no, I feel like sijui kuna tu kitu au hizi vacation zote zingine hiyo kitu ilikuwa, but sasa kwa hii vacation haikukuwa.
Na hujui ni nini.
Na sijui ni nini. So yeah, but apart from that, I loved huko kwa nini, kwa the bikes, kwa the horse. I love riding horses. I'm a rider.
Now, let me ask you something. Okay?
Yeah.
And No, just one.
interview.
If you have a question pia unaweza, you can literally, naelewa. You've said something and sasa ndo nimeanza kureflect vizuri sana. Okay? Something was missing that ilikuwa kwa hizi other nini and you don't know what it is.
I can't pinpoint what it, yeah.
Now, rewind and come back again, selector. Let's go back like 3-4 episodes back. What was up with you? Because I read the comments and I was like, because the thing is, mimi on the ground, mi nilikuwa nisha feel vibe iko off. But then again, tunakuanga na rule moja, whether una undergo nini ama nini, kamera ikiashwa hivi. But sasa, one comment after the other. Is G okay? Is G okay? Is G okay? Acheni nianze na kusema hivi. You guys, nasemanga nieke hapo M-Pesa yangu mnitumie kitu. Because kama si mimi, labda hata hatungeshoot hata episode hata moja. I was literally dragging this girl hivi mpaka kwa set.
Every single episode namwambia G, kindly nipe psych, kindly smile. Georgiana was not in the mood for anyone or anything.
Sikia vile unaisema.
Georgiana, are you okay? Ni nini? Yeye mwenyewe ajui ni nini.
Sasa that's the
What was the problem? Na si hiyo useme ati nimekuuliza kwa kamera ndo nikuingililie. What, because sasa unajua ingekuwa ni kitu watu waja notice, we would have easily left it to slide. But kwa hizo episode mbili ama tatu, everyone kwa comment section, topic ni wewe. She's not okay. We are not used to her being like this. Hey, we are used to G talking. Hey, Wanda amemkosea. Why are these guys distant?
Guys, kuna time yenye tu sitaki kuongea.
Expound.
The times I don't know, sijui niseme, niliona hadi comments wengine akisema yeye huyu labda ananyesha.
But sasa hii ni kazi. Huwezi amka useme mimi si feel kuongea. Kazi yako sasa ni kuongea. It's like a news anchor ama an entertainment host.
Aseme hataki kuongea.
Aseme leo sijisikii kusmile.
Sasa I didn't say sijisikii kufanya anything. That's why I still managed to appear on the shoots.
Ndio nasema if I did not grab you by the hand hivi.
Only that nilishindwa. Ukiona watu wali notice, like I was really trying to be there, to be in the mood. To
So what was the problem? In case something like this happens in future, we know how to handle you. I'm saying we because mimi, just like our fans out there, I was wondering nikufanyie nini? Because niko like cut, namuita kando. What is the problem? Ni huyu, ni mimi, ni like tulikuwa ni kama watoto wadogo. Ni yule amekosea, nikampige, ni yule ni nini, ni nini? Hajui. Haya, do you promise tukianza hii nini utasmile, utanipea show, utanipea wacha tu kamera ianze. Kwanza imagine yeye ndio mwenye YouTube anataka kwenda kusimama huko nyuma. Ati mimi sasa ndio niko hapa na explain. Sasa hizi mayai mtu anakula hivi, nikiangalia G. Huko, how many times? No, tuseme tu vitu sasa zili happen behind the camera. Hii specific shoot ya mayai. How many times did I call you nikakwambia kuja usimame hapa? How many times? Na nakwambia na immediately namaliza kuexplain kitu na kuexplain unarudi huko. Tena I have to call you again. Kuja usimame hapa. Kuja usimame. Haya. Hata leo ni kureport kwa watu wako. How many times kwa shoot ya huko Sand Dunes nimekuambia G vaa mic? Tulikosana how many times because of that?
I feel like you are pressuring me.
Vaa mic.
Sasa ndo nimeanza kuelewa what was the
Oh, so all the other times nikikwambia nikikukumbusha about work ulikuwa sawa, but for this vacation nilikuwa nakupressure.
You were too much. I think that was the problem.
Too much in regards to what? Too much in regards to what?
Njoo try kukusikiza niseme what was my problem?
Because unajua, wait. Unatafuta makosa because kama ni mtu amekuwa too much. Hebu angalia camera, tell these people. Did I literally sleep? Ni wewe nilikuwa na complainia. Hakuna siku nimelala zaidi ya 4 hours kwa hii vacation.
But vacation, babe, what wafai tunafaa tukue vibe, like we're not supposed to even
Vibe na wewe ulikuwa unalala? What do you mean vibe? Mimi ni shoot?
Nilikuwa nalala juu hutaki kuniongelesha.
Tumalize kushoot. Wewe. Wewe. Mnasikia wasichana vile wanakuwa gaslighters? Huyu ndiye hakuwa anataka kuongelesha, si mimi tu, kila mtu. But sasa hapa amekuja amesema alikuwa anaenda kulala juu mimi sikuwa namuongelesha. Are you okay? Uko na shida mahali. Na as soon as we tackle it ama we know what it is, ndio tuta move forward. It's a new month. Mwezi ya baraka.
Ah, tele.
Tena na unasumbua.
Nasumbua.
Hey!
I feel like babe is supposed to know, in as much as YouTube is our priority, okay? YouTube is work. But acha niambie one thing about babe. I feel like sinakumbuka kitambo nishai kuambia, sijui tulikuwa tunacheza game gani hapa, nikakwambia, ukaniuliza ati do you, ilikuwa kwa video ama ilikuwa outside video, I can't remember. Relationship, ati mimi na feel aje kama relationship iko mbele ama the channel, nakumbuka?
Eh.
I tend to feel like at times, okay? Naona vile amesema hapa saizi, lazima ukwe kwa YouTube, like mimi nimekuweka hapo, hii ni jobs. At times I am not okay. And at times we don't have to. At times we don't really have to shoot. But sasa babe ajui hiyo, babe ako zile za people expect episodes, okay?
Thank you. Thank you.
And that is okay.
Thank you.
That is okay. But what about me? What about me?
Haya, what about Chill, chill.
I am not okay.
What about me?
Wewe uko sawa?
No. Unajua, the thing is, listen, the thing is, if I came to you and asked you, "What's your problem?" and then uniambie 1 2 3, and then I insist bado tuendelee kushoot, then mi ningekuwa mwenye makosa. But the fact that naweza kukalisha chini kwambia, "What's the problem?" uniambie hakuna, na nikwambie tushoot, tuseme wewe mwenyewe unipe go ahead. Yes. Utanipea energy? Yes. Utanipea smile? Yes.
Au kuuliza sana.
Acha nisitoke hapa ndivyo natoka toka. So ilikuwa do you know why you are a hypocrite? We were literally, tulikuwa tuna cut video na kuuliza katikati ya video.
Kwa watu, kwa watu, Mbona niulize kwa watu?
Are you okay? Because sasa kila mtu asha notice hauko sawa. So ilikuwa
Ilikuwa niulize kama tuko wawili, maybe in bed ama any. Na hata there was no time tulikuwa tunapatana kwanza hii vacation. I feel like I was not even sleeping with him.
Nilikuwa nakuja kulala. Nilikuwa nakuja kulala pata ushalala, ulilala like 4 hours ago.
You can't wake me up.
Ni kuamsha wewe have you ever ushai Kai, unajua Unajua karibu niulize kuna mtu ashai amsha Georgiana akawa Guys, let me just give you a warning.
Hii vacation. Sasa ndani tu.
Never ever. And nilisikia kuna mtu vacation anakujua. Anaitwa Kate.
Alisema hivyo?
Alisema kwanza mbele ya watu. Unajua, I think alikuwa na Diani. I think kuna siku alikuamsha Diani or something. Alisema mukitaka kukosana na Georgiana, mtu ajaribu kumwamsha. Alisema mbele ya watu, by the way.
For real?
Jaribuni tu, mkitaka kuona moods, that is how she described it.
Nimelala.
Mkitaka kuona moods, jaribini kuamsha Georgiana. Ilikuwa asubuhi.
Guys, it's not that bad.
Mimi sasa nishalala late, nimeamka mapema kushughulikia.
Umeamka mapema, umetoka kwa kitanda. Like, I feel like this vacation you did not give me you. I think that was my problem. I was not getting enough of you. Mtu alisema. Niliona comment. Acha niwaambie, saa zingine nilikuwa naangalia comments nasikia nicheke, nasema guy ati kama ama ni hao watu wengi wanafanya unini hivyo, unataka tubaki na wana.
Mi niliona hizo comment nikaona watu kama wawili watatu wanasema ati ni mimi nimekukosea, nikasema sitarudi kwa hizo comment. Guys, you don't know how much nilijaribu, how much nilijaribu, niling'ang'ana.
For real, sikuwa na such a comment. The problem is you were not giving, I was not getting enough of you.
So mbona ucommunicate?
Nafaa niseme
Heri hata useme, let me ask you something. Si vacation moja ama mbili tumeenda and then we said ni aje, imekuwa a bit overwhelming, wacha kesho tusishoot, and we don't shoot, na haijai to cost anything. Shida yako ni if you feel like this, why don't you just communicate? Ni aje, mi si feel.
Because you're all over. Tuko vacation.
So hii story
uko huku, uko kwa nani? Let me tell you, I was not getting, sina mimi ndo nawaambia. I feel like hii vacation mimi to you I was like the rest of your friends.
What was I doing?
You were all over with people.
With the people, that's a lie.
Unataka kuinteract na babe, stop lying.
No, that's a lie.
Unataka kuinteract na huyu, unataka kuinteract na huyu, unataka kuinteract na huyu,
With people, no, that's a lie. Unajua the thing is, uzuri ni hawa wase walikuwa hapa mpaka hawa wenyewe walikuwa wananiambia si work ni it's enough for now because literally you know everyone Babe, you can't, huwezi sema people.
Si nasema, people Si ni
Nilikuwa work. Literally kuna time everyone was going to sleep.
Na work, siko na watu.
Mse mwenye alikuwa anajaribu chill. Mse mwenye alikuwa anajaribu ajaribu kabisa ni Martin. Ndiye alikuwa at least ananikalisha. Watu wakishaenda kula analemewa kabisa, ananiambia, "Eh bro, hii kazi yako ni ngumu. Acha nikalale."
And babe, I accept.
Na
I accept that you are really busy. From what you're saying, people can actually tell you are very busy.
Sasa from
That is now my problem.
So that was your problem.
Yes.
But my problem is, why don't you just communicate? Kama mtu mzima ni aje?
What time do I get to communicate? In bed unakuja kaa nimelala, asubuhi nikiamka ushaamka. Nikikuja uko una edit na rafiki zako like
Na edit na rafiki zangu.
Like una edit pale kwa dining.
Hey, I feel like you're pushing too hard. Ndio hii kitu ikae ni kama I was giving other people attention but not you. That's a lie.
You were not giving me enough attention.
So that was your problem.
That is the Yes.
But why?
I feel like this other vacation, acha niwaambie.
Mbona kama mimi, wait. If I had Sure.
Babe, ngojea, itapotea, babe.
No, wait, wait, wait.
Itapotea.
Wait, wait, wait. Na usitoke hapa, nataka kuongea na wewe ukiwa hapa. If mimi, you claim that I was that busy, but I actually had the time to pull you aside, not once ama twice ama More than 10 times kukuuliza, "Are you okay?
Because of the episode.
Uko sawa?" No, not because of the episode.
Babe,
Even, we, nyamaza. Even behind the camera, kama hatushoot, si mara moja ama mbili nilikuuliza, "Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa?" So mbona hiyo time kuuliza siko sawa? Hapana, siko sawa. Why? 1 2 3. Communication tu ya watu wazima. Shida ilikuwa?
Naweza ongea?
Eh, ongea. I would really want to know.
Umenifinyilia hapo.
Ah, ah, sitaki utoke hapo because ukienda pale you're cooking up lies, alafu unasema ndio sema.
I'm saying so umefanya nisahau. Like, I feel like the previous vacations that we've been going, that the times, guys, I have moods, okay? But baby's always there. Like ni ile, I think ushanizoesha that you will keep asking. Like
So wewe unataka kubembelezwa.
Hey! Si mimi nataka kubembelezwa. But this vacation, babe was not giving me that. I feel like ulikuwa unataka kunionyesha, Georgiana, it's not always going to be like this. If you're having your issues, can you just sort them out and get here and let's do the video?
But the thing is communication. I want you guys to get something.
We didn't take any photo together.
Don't wait. So that's on me too, right?
Because ulikuwa
That is on me too. Na mimi naweza taka wase watu walikuwa kwa hiyo vacation, Hype the DJ, Livi Brand, Star Martin, kama mtaona hii episode, Kate, hebu kujeni hapa mseme between mimi na huyu ni nani alikuwa off?
Nilikuwa because you were not giving me time.
I tried, wait. How many times nilikukujia nikakwambia, "Babe, tuende swimo"? Oh, mistaki. Oh, how many times nilikukujia nikakwambia, "Babe, ni picture mbaya, tuko huku na watu wako huko na wanataka, wamekuja hapa because of sisi. Tuende at least." Ni mara ngapi uniambia mimi sitaki hata kwenda mbele ya watu? How many times?
Guys, tulifika tu hivi, like wetu tulifika hivi kwa hiyo hotel. I was not feeling well. Na babe alichukulia hiyo kitu very lightly. I was not feeling
Lakini guy, wacheni niwaambie.
Ah, ah, sikukwambia.
Babe.
No, sikukwambia. No, sema babe. Sikukwambia.
Listen, you are a liar. You are a liar.
Babe, kwa unataka kusema.
I don't know if wait, I do not chill, Chill.
Hadi ukaanza kunirub mgongo. I was not feeling well.
Wait, wait, wait. I don't know if it's for the sake of the episode and I hope it is. But kuna vitu unasema hapa niko zile za
You're lying. Well, you are lying. For real. Juu mi nilikwambia vitu tulifika hivi hadi nikakwambia ama nataka kuumwa na cramps. Babe, I didn't tell you.
Hiyo nakumbuka. Eh, hadi nikaanza kukurub.
See, that's what I'm saying.
Eh. But after that you were okay. Na ukaanza vibe hadi tukaenda.
Ilikuwa on and off.
Wait, nataka kuwa, acha nipige wasi story ndo labda wataelewa. Unaelewa? Guys, tukafika, si ndio? Akasema nini? Yeye nikamrub nini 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 nini. Hiyo ilikuwa tulifika asubuhi. After that kila mtu ako sawa, vibes zimerudi, tuka change everyone. Tukaenda beach. Now, for wale ma DCI wenye wako kwa hii channel, endeni kwa hiyo episode ya beach yenye tulikuwa tunafanya na purely Kiswahili, tuki interview our friends, no, wanting to know their expectation na nini nini, muangalie mood yake. Mood ilikuwa top kwa hiyo episode. Every other episode that came after that ilikuwa ni kumfuata na kumbembeleza, "Please smile, please tufanye hii episode, please, please." Listen, for as much as unapenda kubembelezwa and I do that, vile tu umesema haitakuwa all the time. For as much as mi ni mwanaume pia mimi kuna time nataka kubembeleza. When was the last time ulinibembeleza?
Juzi.
You are a liar.
Kwa gari, babe.
Don't go there. Do not go there. Do not.
Umeniuliza when was the last time?
Unaanza kuna makaburi unataka kuanza kuchimba wewe msichana. Don't go there. Haya, mi wacha nipeane tu story yangu vile ilikuwa, okay? Tukafanya episode after hapo, guys. After hapo, access to Georgiana was near to zero. Si hawa wase tulikuwa nao, si mmoja ama wawili walikam, G yako sawa.
Mbona wasikuja waniulize?
Because sasa wewe utaenda kwa simba na simba wenyewe
Kwani napiga watu?
Wewe utaenda kwa simba na unaona simba iko ready kuuma mtu. Utaenda kwa caretaker. Sema hii simba hapo kitu 6 ndio mtu anafaa kuifeed ama definitely.
I get you.
G yako sawa, G yako sawa. From hapo the next 2 days Nothing. Georgiana hataki kwenda swimo na watu. Georgiana hataki picha, hataki video na anyone. Georgiana tukikula hey.
But babe, do you know you're also petty?
I am petty.
Come to think of this. Niseme vitu zenye ulikuwa unafanya.
Niambie. Sema. Sema.
Let me tell you. Let me tell you guys. If you've been there and you're thinking, oh, Gigi is so petty, nini, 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 you've not met Wanda. Do you know? Hii kwanza ndio inafaa kuwe highlight ya hii video. Do you know? This guy wanted to leave me in Mombasa and come back home.
Wewe.
Who does that? Who leaves the girlfriend in Mombasa and wants to come back home peke yake?
Unajua?
Maybe you're petty for real.
No.
Kuna zingine za hata kama mtu amekuboa aje.
Unajua Let me tell you something. If unaanza kuchimba kaburi, Tuchimbe tu all.
Ah, hiyo ni ya juu.
Unajua kuna vitu nasema na kuna zingine na kujifichia. But unaona wewe unataka kunitoa uchi mbele ya watu. Ndio settle scores.
Ni hiyo tu pekee, tusiseme zingine.
Georgiana.
Hivi ndo alikuwa ananiita.
Haya.
Georgia.
Haya.
But honestly, guys, I feel like, babe, and I told you this where tulikuja. I might not have said it straightforward, but this is what I mean. I really yearn for vacation that it's just me and you. I feel like it's been long.
But listen, listen, listen. For real. Ile tu ya ukweli. Ile tu ya ukweli. These guys were really expectant, like walikuwa na expect so much from this vacation.
Yeah, I know.
And the least that we can do is to apologize.
Oh yeah. Sorry guys.
I know they expected more than the episode that we gave. The vibes, the photos, Yes, the photos, the short videos, they expected so much.
And the fact that tulikaa hapo for long. Imagine we only have like one. Enye tulichukua the last day.
Ni sasa ni kama nishambembeleza, nishambembeleza, ametulia. Acha kuzoea kubembelezwa. Wewe ni mdem ndio, na kubembelezwa naye ni kila mdem utakai, but usizoee.
Sorry.
Alafu kuna ile nimekosewa, acha nibembe. Wewe hujakosewa. Actually umetreatiwa kama queen. Unakasirika nini? What's your problem? Sasa hivi umekuja hapa, unaona vile unataka kuanza kunitoa, mimi nikianza kusema kila kitu. Wewe unataka kuanza kusema vile, hey, mimi nilikasirika nataka kukuacha Coast. Sikatai, umesikia hata nikibishana, sikatai. I nearly did that and I regret that.
I forgive you, babe.
Mnaona gaslighter? Guys, mnaona manipulator vile wanakuanga? Ni yeye sasa anani forgive. Hebu guys ask yourself. Mimi na vile mimi yenyewe nakuanga mstaarabu. Why would I want to leave my girlfriend nimwache Coast? Why would I, msichana mrembo kama wewe? Niamue tu, I have had enough. Wacheni, bakini na hii vacation yenyu. Bakini na huyu msichana mrembo mimi na, why would I, wewe ndio umeleta hiyo topic. Why would I, wacha hawa wajiulize.
Hebu jiulizeni.
Juu wewe unajua Reason. Why would I want to do that? Kama si kunifikisha kwa kona.
Unajua watu wanaanza kusema ulikuwa unataka kuniacha juu nilikuti. You know, these people really have funny ideas.
Yes, yeah. For real, me and my girlfriend have tumefanyana so many things, but haijaifika hizo extreme.
Yeah.
That's one thing that I'm nakuanga really proud of. Tumeongeleshana vibaya, tumesijui nini nini, but haijaifika extreme zile you feel like, hey, huyu sasa.
And again, guys, what you people are supposed to know is that we are just like any other couple. In the days tuko na issues zetu.
Yeah, true.
Okay? Kama I saw a comment of someone saying he's really pissed off because hao wengine hawa notice that we are not okay. Nini, nini.
But walikuwa na notice, ni vile tu sasa mi nilikuwa naenda na, but actually I think nilikwambia the last last days. Nilikuwa naenda, And I was approaching them individually.
For real?
Naambia kindly, nisaidieni na episode kindly. Najua you guys are not used to this, but just smile, mnipee vibe. Kama kuna mahali unasikia kuongea vibaya, ongea. Kama kuna mahali unasikia kuongea vizuri, ongea. Kama kuna place unataka, and they really really came through. So thank you so much. Acha nichukue opportunity. Hype the DJ, Livy, Martin, Kate, mpaka ule mwenye alikuja alikuwa anaitwa ule best, ule fan wako alikuja.
Can you imagine a fan came?
Nika pia, Brenda.
Brenda,
So, thank you so much guys for kutusaidia na hizo fun and games. Unajua tuwezi peke yetu at times.
Definitely.
Ndio vile hata vile unasema yeye nini once in a while, yes. Hata mimi na Nio ya wawili tu. Si ubamba by the way.
But again, pia hizi za watu wengi pia ubamba. And we've been doing that for the last nini.
Quite some time, yeah. And, for real. So I feel like these guys actually deserve a proper
So guys, Sana, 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 sana.
because naye wanatusupport.
We are really sorry, and acha hata nisiseme hata we. I think I was the problem. And apologies for not, like, whatever, giving you as much episodes as you might have wanted, of which before even going for the vacation we had planned.
Tuliplan vacation ni back. That's why in the back, That's why in the back of my mind hata sikuwa na feel ati silalangi, because in the back of mi nilikuwa nishaenda, Nilikuwa najua siendi kulala.
Tulikuwa tunaambiana. Ulikuwa unajua.
Tuko nalala, napiga kazi, napiga kazi, napiga kazi. But we
I think the next time we're going to that place, I will need to pray. I will need to, yani sijui ni sanitize.
And we prayed, guys, ngojeni niwaambie. Tulipray. Tulipray na tukakemea hiyo mapepo ya mood, sijui na kukosa kushoot.
Sasa niwaambie, Satan is a liar. Wa.
Tulipray literally. Hata actually iko kwa hiyo episode ya kwanza.
Na hata mi ndio niliomba.
Iko. Tulipray ya hapa. Na funny thing ni even before we prayed, before talk, uliniambia umetoka home na ulipray. Na mimi pia nilikuwa nimepray.
I said that. I said I just want good vibes for this vacation. At times I don't know what happened because I had even told myself, hii vacation yetu tunaenda nataka good vibes to enjoy, tufanye.
Hebu mtaniallow tu nisimame. Isikuwe tuna nini na hata labda sikufinya record. Guy, unaweza rudisha tu hizo moods instantly. Unaweza tu nifuria. Hii uzuri nimepika ugali tamu. Utanifuria tu uende nikule peke yangu. So, No, hii ni kitu tumekuwa tukijiuliza sana.
Nasikia vitu.
Hii story, hey, moods zimekuja ama yeye umefura umeenda. What if tumeanza kuishi pamoja?
I saw that comment.
Utakuwa na do?
Utakuwa naenda kwa room ingine. That's why we need a bigger house.
No, walking away ama hizi ma mood si solution. We need a long term solution.
Hebu guys tuambieni hapo kwa comment section, what do you think is the solution? What can you suggest?
Because I know hata ni kitu tushai discuss. Madem ni waloyal kwa emotions zao na hizi moods ziuka. But for this one it's a special case. Trust me.
Imagine that's what babe has been Hey, I have dated girls who have moods, but hii yako, ah, ah.
Ah, ya huyu. Ya huyu ni special. Siku mbili hakuna kitu umefanya, amefura tu. Alafu si mimi tu amefura, amenifuria mimi, amefuria watu tumekuja nao, ni pia nyinyi as the fans. Because if you hauwapei show na hauwapei nini?
Iko like kwende.
Kwendeni huko, mi hata hizo nini episodes zenu za matakataka. And this is exactly what I've been going through. Alafu nyinyi pia, wacha pia wao niwakeleleshe kidogo. Leo nakelelesha kila mtu, wewe na hao. Nyinyi pia, shame on you guys. Mnaona vile how much I try kuhandle hii. Alafu na post tu video yangu naimba gospel, mnakuja kunitukana. Hizi ni nini unatuimbia hapa na hakuna episode? Niko zile za yo.
Uongo.
Niko zile, mkajua vile najaribu kuwapea episode.
Yeah, people was really trying. Wow, sana.
So mtu mkiona na episode vitu zimedelete, mtu anafaa kutu kindly matusi zote. Tafuteni account za si mimi. Mimi mnaniattackingi for nothing.
Not all the time, ati ni mimi.
Ai!
At times,
Hebu remind me of one time yenye mimi
at times ni circumstances.
Okay, yes. At times but most of the time. But tunakupenda tu hivyo.
I'll do better.
But punguza haki for real.
But you've started seeing some changes, right?
Yeah, definitely. Most of the past few days. Huyu anajua. Kama kuna mtu anajua kuapologize, bora tu accept. Shida ni ukose kumuonesha enyewe you are the one on the wrong.
Hapo mtabisha. But ukishamuonesha anaona yenyewe ni mimi niko huyu anajuanga ku apologize. Hata kuguzaguza, akumassage, akupikie, hata mguu ataosha. Provided tu ameona yenyewe ni mimi niko on the wrong. But kama hajaona, yeah, mind by the way kukunyamazia hata 2 weeks.
But you still love me, it was no.
Nina huzuni moyoni siimbi na I feel like hii episode iitwe tu finally the truth out.
Naweza enda home. The way you left me in Mombasa. Hata tunafaa tuweke tu uchukue kaka part. He left me in Mombasa and wanted to come back to Nairobi.
Hatukuwa Mombasa.
Oh, Malindi. See, oh, imagine I don't always know how to differentiate. Mimi nasemanga hizo vitu zote ni Mombasa. Waniangalia. I'm here for you. I will always be by your side. I'm working on my moods just because you said so.
Alafu eti tu, eh? Not because I said so, for the betterment of the future, for to better our future, for the peace of the family and everything.
That's what I'm saying. If anyone else had told me, I would not like really want to work on it.
That is to come from
But because it's coming from you, I am really working into it. That's what Not for you.
But you're not working on this.
I'm not working it
for your own self.
For my, yes.
Yes.
But I'm working on it because you have said. But it's for me. It's because where like that shows how special you are. Like babe, kwani hujuangi hizi vitu?
Nina huzuni moyoni, mimi siimbi nalia. Namlilia Malebo anakasirika sana. Hata huko Malindi karibu ni muache.
Eh. Sasa Malebo ilikuwa baki Malindi. Your hands are so warm.
Two more, Two more episodes, I know. Two more episodes. Oh, thank you.
Thank you,
Two more episodes. More business deals zinakam. Unajua zinakam. To a blessed, blessed month of June.
This is gonna be a blessed one.
Blessing. To what? To more smiles, Good health, more victories, better relationship with our Messiah and God.
To good health.
What else?
Good communication skills.
Good communication. Yani unasema everything that I want to hear.
Sina kujua.
Do you mean after 2 weeks ukirelapse nakuja tu hapa naweka kamera hata kama ndakuwa peke yangu. Guys, it has happened again because mi hukufichia vitu. Lakini mi hukufichia vitu.
Hata mi
The fact that unaweza toka huko ukuje kusema ilikuwa ni kuacha Mombasa, mi nikianza kusema kila kitu.
We.
Hebu, do you know that is something else that tunafaa kuwork on? We should not wash our dirty linen kwa nini?
Babe, I don't do that. Like for this one,
But ndio ushakuja kunitoanisha.
It was just like a by the way. I've not said that all everything. Depend.
Hey. Hey.
But anyway, guys, thank you so much for the support. Thank you so much, babe, for the consistency you've been giving these people. Because for real, if it was up to me, hey, mngekuwa mnapata episodes hata once a week. I'm not even lying. Not that I'm lazy, but I feel like in life we often need a partner who can push you.
Definitely.
Yeah. And I'm not saying that Wanda is always pushing me and I don't push him. I do. Maybe not on camera, but yeah, I also do that.
Yeah. Yeah, but that's basically life. So I think hiyo ndio episode yetu ya leo.
Yeah, poleni sana kwa vacation imeisha haraka, but you never know. We might plan something else very soon.
Yeah, but I think I feel like the next few episodes zitakuwa kwa babe because we've been away from the kid for so long.
Yeah, misses me.
So babe hafai kuja hivi nini, so I think babe atakuwa kwa, mimi ndo nitakuwa naenda. So the next one I think itakuwa huko, si ndio? Mlilia.
Nalebo amekata ku nilizoimba ni nyingi. Thank you so much guys for the support. Tumemaliza? Alright.